Ya huenda penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady likawa limerudi mjini tayari baada ya Zari the Boss Lady kuthibitisha kuachana kwao siku ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2018. Watu wengi hawakuamini kilichotokea na kuhisi huenda ilikuwa ni kiki, but Zari na Diamond kwa pamoja walithibitisha kuachana kwao. And Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kuwa mahusiano yake na Diamond yatabakia kuwa kama ya mtu na mzazi mwenzie na sio mtu na mpenzi wake. Fununu za wawili hao kurudiana zilishika kasi baada ya video ya Yena ya Diamond Platnumz featuring Rayvanny kutoka na Zari the Boss Lady mule ndani kuplay part ya video vixen. Sasa Zari the Boss Lady kathibitisha kurudiana na Diamond Platnumz. Bwana sema kimafumbo sana, mwenye akili ndiye atakayeelewa. Hii ni baada ya kuposti picha yenye ujumbe ufuatao katika Insta story yake. Nitakusomea ujumbe kama ulivyo. And finally, the remote is back to the rightful owners. All we can say is thank you ladies, thank you kids. Akiwa na maana sawa na mwishowe remote imerudi kwa wamiliki halali. All we can say, kitu ambacho tunaweza kusema ni asanteni sana wanawake wote, asanteni sana watoto wote. Zari ya kuishia hapo, alipost video clip nyingine tena akiimba nyimbo ya Diamond akiwa ndani ya gari. Za chini ya carpet zinasema kuwa wawili hao tayari wamekwisha rudiana, sema wanafanya siri ili ije iwe surprise siku ya harusi yao. E bwana, nisiwe msemaji sana, acha tusubirie tuone mwisho wa siku mambo yanakuwaje. But we pia unaweza kaacha maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mi naitwa Mido Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG sio ze. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mi natumia jina moja tu la Mido Simba.